Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa mbili za watu wawili kufariki dunia. Taarifa ya kwanza ni kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 8:30 za usiku, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa ya uwepo wa mwili wa mtu katika maeneo ya nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kwa jina la Mrini Shine iliyopo kata ya Levolosi mjini Arusha. Mara baada ya kupata taarifa hizo, askari walifika na kuweza kutambua mwili wa marehemu huyo kuwa ni mkaguzi wa polisi Stewart Kaino, ana miaka 47. Huyu ni askari polisi wa kituo cha polisi ya Arumeru. Jeshi la Polisi mkoani hapa linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini mazingira halisi ya kifo hicho. Tukio la pili ni kwamba tarehe hiyo 8 mwezi wa kwanza pia katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, mtu mmoja aitwaye Nelson Molel, huyu ana miaka 33, mjasiriamali mkazi wa kata ya Moivo wilaya ya Arumeru, alifariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo baada ya majeraha ya kupigwa. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini kuwa mtu huyo alifariki dunia baada ya kujeruhiwa na watu wanaodaiwa kuwa ni ndugu zake mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu kwa tuhuma za kumtukana mama yake mzazi na kumuibia. Baada ya kupigwa, ndugu hao waliendelea kukaa na majeruhi huyo nyumbani mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu walipoona amezidiwa, walitoroka na wasamaria wema waliweza kumfikisha katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu na ndipo umauti ulipomkuta. Tunaendelea na uchunguzi ikiwa ni pamoja na kuwasaka mama mzazi wa marehemu pamoja na ndugu wao wanne kuhusiana na mauaji hayo. Nitoe wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na kuendelea kufanya mji wetu wa Arusha na mkoa mzima wa Arusha kubaki katika hali salama.